Honorable Fernandes Odinga Barasa, do swear.
Septemba 15 mwaka 2022, katiba imemrasimisha kupitia kupokezwa kwa zana za mamlaka.
Oparanya is handing over the constitution to the incoming governor, Honorable Barasa. Makofi.
Katiba hii ni zana ya kwanza. Kwa mjibu wa katiba ya sasa iliyopasishwa mnamo mwaka 2010, katiba ni mojawapo ya zana zinazoashiria upito wa mamlaka. Ishara hii ni dhamira tosha kuwa uongozi thabiti wa Gavana Barasa utazingatia kanuni zote za katiba.
The resounding victory registered in the recently concluded general election is indeed a huge testament to the power and belief in the Almighty God who answers our prayers.
Wananchi katika kaunti walishindwa kuzuilia furaha yao, haswa wakati Gavana Barasa akikabidhiwa umbo la ishara ambayo ni zana ya pili katika ishara za mamlaka. Umbo la ishara ni dhihirisho kuwa Gavana Barasa sasa ndo kiongozi na mlinzi wa tunu, mirathi na utajiri wa kaunti tukufu ya Kakamega. Saa 6 kupungua dakika 6 dhuhuri alikuwa amekwisha kuwa gavana wa pili. Muhuri wa kaunti, wimbo wa kaunti, bendera ya kaunti na ile ya kitaifa vikiwa miongoni mwa ala alizokwisha kupokelezwa na mtangulizi wake. Kadhalika, bendera ya kaunti imekwisha kuhamishiwa gari lake rasmi, huku askari mtunzi mkuu wa kigaro cha kaunti akihawili upande wa gavana anayeondoka madarakani na kuwa upande wa Gavana Barasa. Kwa niaba ya kaunti ya Kakamega, hongera na karibu gavana wa pili kaunti ya Kakamega, Fernandes Barasa. Ali Makame, mwalimu wa dunia.
Twasimama sote kaunti Kakamega kwa udugu.